Yangu hivi. Nilipoweka mbele yangu, kuna tukutuku ingine ilikuwa inatoka Chocha ikasuia ile Land Cruiser, side ya Land Cruiser. Mimi nimejaza nataka kuondoka, ile tukutuku yenye iko mbele ikatoka. Ilipotoka nikainua gari. Polisi akakuja akaniuliza, mbona umetufungia barabara? Nikamwambia mimi hapa niko kando kabisa, nimekufungia barabara aje? Si hata tafadhali uulize hiyo tukutuku yenye iko hapo mbele ama hii yenye iko side yenu, sababu mimi niko kwa laini yangu na sijafungia, hakuna mtu nimemfungia. Akawa ni kama anataka anarudi kwa gari. Mimi nikatoka na kucha, nikifika pale kona hivi kama naelekea Mishomoroni, nikaona gari inawakisha moto ile. Mimi nikaenda sasa, kwa vile tukutuku ni nyingi kutoka Mishomoroni ziko side hii na side hii pia tuko side hii na wao wako side ile, hawakuweza kuovertake hiyo gari. Polisi mwenye alikuwa mbele akapiga risasi juu. Mimi sikusimama, nikaenda yani nikawa naendelea kukimbia, akaniweka risasi, nikaanguka chini. Nilipoanguka, mwenzake walikuwa wawili, mwenzake akamuuliza, Koriri, kwa nini unapiga huyu jamaa risasi? Akasema huyu ni suspect. Aliposema hivyo, akasema basi njoo tumpeleke hospitali. Wakakuja wakajaribu kuniinua wawili, wakashindwa. Waliposhindwa, walikuwa wamemweka kondakta wangu pingu, ako kwa Land Rover, na hiyo Land Cruiser yao. Kafuata, wakaenda. Mimi sasa hapo kuna majirani wanachungulia kwa madirisha. Nikaambia majirani, njoo, tafadhali njoo, munibebe, munifikishe barabarani, nichukue hata kama ni tukutuku, niende hospitali sababu na bleed sana. Majirani wakakuja wote, wamama, vijana, jamaa watatu wakanibeba. Kunibeba, wale polisi wakawa wanafikia kabla sijatoka hapo chini. Ndio wamenibeba sasa, wanataka kunipeleka kwa barabara. Polisi wakasema, kwani mnampeleka wapi? Wakasema, hao jamaa wakamwambia tunampeleka barabarani achukue tukutuku aende hospitali. Wakasema muache hapo. Si wale jamaa wakaniacha. Waliponiacha hapo chini, hao polisi, kama mimi ni criminal ijulikane, sababu mimi siwezi jitafutia alafu nipigwe risasi tu bure. Saa hii sijui maisha yangu itaendeleaje. Mimi ni dereva. Hii miguu yangu vile nasikia sijui kama nitaendelea. Hapo sijafahamu vizuri. Juu nikipona nikiwa sawa ndio nitajua kweli naweza endelea na hii kazi ama hata kama sio kazi. Naomba serikali ifuatilie inisaidie ndio nijue ni nini.
Kwa gari. So anaondoa gari, namwambia gari imejaa, ondoa gari. Wakati nikiangalia naona askari amesimama kwa mkono wake, lakini upande wa nje, ikiwa kuna bunduki ya kufuru, hii ni uniform. Sasa yule askari sio alikuwa anamuongelesha nini, sikusikia anamuongelesha nini. Huyu nikasikia kitu, nilisikia kwa huyu. Wale mimi nimefunga barabara, mimi sijafunga barabara. Huyu akaondoa gari. Shaona. Kuondoa gari, tukawa tunaenda. Kufika pale kwa kona, tunaita hiyo kona ya kutoka right, tukienda kama tunaelekea dog section polisi. Naona gari inapenduliwa. Kupenduliwa hapa kwa hapa mahali nini tulikuwa hapo kwa stage, hiyo Land Cruiser ya AB. Kidogo kufika pale kuna pump pale before ufike hiyo mlango ya dog section. Naona gari natoka nyuma na imeweka mataa security light mbio na kuja nikawa ambaye inaenda kuattend alarm somewhere. Ai, nikauza kwani hao wanatufukuza ama wanafanya nini? Hiyo gari yetu iko na kitu kama mbao hapa mbele hivi, lakini kuna mahali kumepasuliwa kidogo hivi. So kaambia jaribu kupeleka gari uwapishe hao jamaa, sababu naona wako na moto ni kama wanaenda wapi? Kufika pale mbele, sababu kulikuwa na matukutuku zinakuja lights na sisi tunaenda Mishomoroni. Kufika hapo mahali kona mbaya, barabara ni pana kidogo. Walipita na upande wa left waka cross barabara. Na huyu naye akapeleka gari akasimamisha gari. Sikuelewa nini inaendelea. Kidogo wakafukuzana. Huyu jamaa au maskari kwa watatu.
Dereva na hao wawili wakashuka wakamfukuza nyuma. Kuna simu yangu touch ilipasuliwa, ilikuwa hapo kwa kifua. Sawa, alikuwa ananichapa, nimeweka mikono hivi na ananipiga. Alafu kuna simu nyingine nilikuwa nayo, naye haipo. Shaona? Hata sasa ni mteja hiyo simu. Sasa nikamuuliza, mimi afande nimefanya makosa gani? Ni dereva amefanya makosa. Akaniambia utajua yenye ambao utajua lena ujui. Nikamuuliza ni lipi ile ambaye sijui? Dereva ndiye amekosa ama ni mimi? Abiria ukijaribu kuongea, kuna jamaa mwingine hapo alipita hapo, akaniuliza kwani wewe ndio unatandikwa? Akamuuliza wewe ni nani unauliza namna hiyo? Akamwambia ah, huyu jamaa namjua. That's why nimeuliza. Akamwambia toka hapa wewe, huyu nataka kumpiga sasa kama mna nyinyi mnaona. Haya, kidogo hiyo gari si ilikuwa imetufungia na hii yetu iko hivi. Hiyo ni barabara sasa hapo kwa kona imefunga hivi. Sasa pale jamaa akaniweka ndani akanisungusa na huku nyuma akaniingiza na upande huu wa left. Ule dereva akaingia, huyo hapa ni polisi sasa, akaingia kwa hiyo gari yao akarudisha reverse. Akairudisha akaigeuza ikaangalia kama inaruhusu upande wa right. Kidogo tukiwa pale ndani ananichapa. Naweka mikono hivi ananichapa ananitandika na sasa unanipigia nini? Mimi nitakupiga risasi sasa hivi. Nikamuuliza sasa unanipiga risasi ya nini? Basi si unitoe pingu nipige risasi kama unataka kuniua. Kwani ulikuwa unatafuta mimi ama ulikuwa unatafuta nani? Kidogo kuna askari mmoja alikuwa brown na mwingine mfupi mweusi wakiwa in uniform. Ule brown akakuja mbia akasema afande, unajua afande, sina ndio sikuelewa vizuri, lakini alisema afande fulani amefanya mistake, amepiga mtu risasi. Akamuuliza amempiga wapi? Kwa tumbo. Na amekufa. Akamuuliza amekufa. Akamwambia bado yuko hai lakini ana bleed mbaya sana. Hebu leta hii gari hivi. Toa huyu mtu pingo kwanza, ulete hii gari mpeleke hospitali tujaribu kumshughulikia. Kidogo ule jamaa akaniambia toka toka toka. Nikatoka nje na zile pingu. Sasa si nikarudi hapo nyuma ndiye anitoe pingu. Akatoka tena wakati wale wameenda wakasema nenda mumlete, mimi naleta gari. Akasema nani amekwambia toka nje? Rudi ndani ya gari wewe. Nitakupiga risasi tena. Nikarudi huko mbele. Kukuja huko mbele nimekuambia ingia mbele ama nyuma. Wewe ingia nyuma huko. Sasa nikaingia hapa nyuma nikaketi. Si nimesikia kuna mtu amepigwa risasi by mistake. Haya, ile sasa mimi nikakalia hapa karibu na mimi niende kuangalia huyo mtu sasa ni yupi analetwa. Oi, akatoka akaniambia songa huko ndani kama unataka usalama wako uendelee.
Hii ripoti nataka ifikie mwanzo polisi OCPD wa Nyali, tuende mkuu wa polisi katika Coastal Region. Hii ripoti itoke hapo iende kwa Matiang'i, Minister of Security. Huyu kijana wetu alikuwa anajitafutia, alikuwa si mwizi, alikuwa si criminal. Na hao AP sijui wamepewa power gani ya kuenda kutafuta watu wanatafuta maisha yao, kukimbizana na wao. Ile hali tuko na macriminals mtaani wanatukata mapanga, hawashughulikiwi.